KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Meja, tuendelee kwenye swala zima la uwanja kuhama.
Yes. Kuhama ni kwa sababu timu ya Yanga si ya Dar es Salaam peke yake. Kwa wakati mwingine atmosphere nini unafanya kubadilisha ili angalau mashabiki wengine waweze kupata fursa ya kuiona timu yao pendwa. Kwa hiyo sio mbaya kutoa timu hapa na kuipeleka Zanzibar, lakini hakuna sababu nyingine. Hizi game tunazozungumza ni kama jokes kwa sababu ya kutaniana watani wa jadi, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine unaamua kubadilisha mazingira kwa sababu timu sio ya Dar es Salaam peke yake. Yeah.
Simba wanaamini wao wapo kwenye kundi gumu sana kuliko nyinyi, maana nyinyi msipofuzu ni utakuwa ni uzembe wenu nyinyi tu.
Sio uzembe, sisi tayari tushamaliza. Faida tushapata, maana kilichobakia sasa hivi ni ziada, ama kwa wazungu wanasema bonus. Umeelewa? Sisi tayari malengo yetu yashatimia kuingia group stage. Swala la wao kupangwa kwenye kundi gumu, kundi rahisi au ni swala lao, lakini sisi kama Young African tushamaliza ya kwetu sisi. Malengo yetu yalikuwa ni kuingia group stage, tushaingia. Swala la kupangwa kundi gumu, kundi jepesi, hilo la kwa wao Simba, sio sisi letu.
Kufika group stage, lakini sio kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Hapana, hapana, hayakuwa malengo yetu kwenye msimu huu. Baadaye tutaenda taratibu taratibu, tukitoka hapo tutaenda hatua ya robo, baadaye nusu, tutaenda finali. Hivi vitu sio vya kuota tu, kudanganya danganya watu. Umeelewa? Engineer Hersi ni kiongozi ambaye madhubuti na kiongozi makini. Unapokaa hadharani unaangalia uzito wa kikosi, investment ya kikosi, unagundua kwamba hapa natakiwa nifikie hatua hii ili mwakani pengine niongeze investment ili niweze kuwa na ushindani zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye uongozi wa Yanga hakuna ninachokidai.
Wanamkosa golikipa wao namba 1 na nyinyi mnamkosa mshambuliaji wenu namba 1. Kama mchambuzi pengine utuambie hii inaweza ikaweka uzani kiasi gani kwenye kushindania kombe la ligi
Ya kimataifa yani ni pigo, kwa sababu kwa mfano kwa Simba kumkosa Kamara maana yake ni pigo kubwa. Yule ndio golikipa namba 1, na katika kucompete ukimlinganisha labda unamlinganisha na Diarra ndio ambao viwango vinakaribiana. Kwa sisi kumkosa Clement Mzize nao ni pigo kwa sababu ni striker mzuri, lakini yote kwa yote kwa sababu Simba na Yanga zimesajili wachezaji wa kutosha kwa maana ya replacement. Huku naamini kuna yule golikipa wa timu ya taifa atachukua nafasi yake, atacheza. Huku sisi kuna Prince Dube, kuna Boyeli watacheza, wala hakuna shida yoyote, japokuwa ni pigo kwa sababu unapokosa wachezaji wako na wategemezi, maana timu inakuwa haina shape ile ambayo imezoeleka.
Ukimwangalia golikipa huyu ambaye wa Simba juzi amefungwa goli ambalo mashabiki walio wengi sasa kama wameanza kuonekana hivyo kama wanakata tamaa kutokana na uwezo wake.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu mimi sio shabiki wa Simba, lakini nazungumzia mpira nilivyoangalia vizuri ni kwamba kama golikipa wa Simba ana uwezo mdogo na yule golikipa wa Kuwait ana uwezo gani? Kwa sababu amezidiwa tu magoli tuseme amezidiwa goli moja, huyu kafungwa goli 3, huyu kafungwa goli 4. Kwenye mpira wote inaweza kutokea, lakini siko hapo kwa ajili ya kuwazungumzia wachezaji wa Simba, kwa sababu ukimchukua yule mchezaji, mimi labda ungeniambia mchezaji wa kigeni ndio ningeweza labda kuleta comedy, lakini yule ni mchezaji wa timu ya taifa kwa maana golikipa sasa hivi, na mimi sasa hivi niko katika hamasa ya kutengeneza umoja wa timu ya taifa. Kwa hiyo sina uwezo, yani sina nafasi nzuri ya kuanza kumuelezea golikipa wa Simba, kwa sababu nikimuelezea naweza nikaingia kwenye utaifa huku nikawa nimefeli.
Hapo hapo kwa golikipa wa timu ya taifa tunaelekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kuchezwa siku chache zijazo. Pengine uwezo wake na kiwango chake kwa sasa kinaleta hofu ama kwa namna gani kuelekea michuano hii?
Hofu unaweza ukaipata kwa namna moja, lakini vizuri ni kwamba sasa hivi alivyotoka JKT na sasa hivi alivyo, angalau anaimarika kidogo kidogo, na naamini kwa sababu anapata pata mechi nyingi nyingi, na hapa kwa sasa hivi anaonekana Simba wanaweza wakamwamini kwenye hizi mechi kadhaa. Naamini atakuja kufanya vizuri kwa sababu unapokuwa wanasema practice make perfect. Kwa hiyo anapokuwa anafanya mazoezi kila siku, anacheza mechi ngumu ngumu, atakuja kuwa golikipa mzuri, japokuwa kwa sasa huwezi ukamlinganisha na Kamara, huwezi ukamlinganisha na Diarra, lakini kiukweli kwenye nafasi ya taifa ndio golikipa ambao makocha wanaona kwamba ana nafasi hiyo. Sasa mimi siko katika nafasi ya makocha wenyewe, kama wanaona kwamba golikipa yule ana uwezo wa kukaa kwenye lango kuihudumia timu ya taifa, mi nani sasa ambaye niweze kubisha? Lakini kwa maana ya uwezo wa ule wa kuzidi sana, hapana. Yupo akiwa anapata uzoefu na naamini baadaye anaweza akaja kuwa golikipa mzuri kama magolikipa wengine ambao walipata nafasi hiyo.
Kama taifa tumebarikiwa kuingiza timu zote nne kwenye mashindano ya klabu bingwa, na miongoni mwa timu nne hizo moja ambayo itacheza I think ni mbili zitacheza Jumamosi na mbili zitacheza Jumapili. Kwa upande wako wewe unaona wapi Azam FC na unaona wapi Singida Black Star, ukiondoa Simba na Yanga?
Si huwezi kuondoa Simba na Yanga. Hapa nataka kuelezea kitu kimoja ambacho mashabiki labda hawapendi kukisikia ni kwamba Simba anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, kwa sababu haya mashindano yanaitwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo Simba sio bingwa wa nili. Kwa hiyo yani kwa kifupi kama anatudoea, ujue
Kwa hiyo ilibidi acheze nani hapo kwa Simba?
acheze Yanga peke yake. Sasa Yanga si ndio mabingwa wa nchi?
Lakini timu inatoa CAF inatoa timu
Timu mbili zinatakiwa
Hamjanielewa nyinyi, mbona nyinyi mmekaa kiuandishi au mmekaa kiushabiki?
mbili.
tuchonganishe.
Nasemaje? Simba anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Hii inaitwa Champions League. Simba ni bingwa.
Alishika nafasi ya pili, sio bingwa,
Ni bingwa wa nchi. Sasa nakwambiaje, anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo kwa kifupi kama anatudoea chakula chetu. Kwa hiyo kwenye upande wa Azam na Singida na waombea waweze kufanya vizuri. Lakini hawa Simba Sports Club au unaweza ukawaita Fire Extinguisher wenyewe na waombea mabaya. Yaani tupite timu tatu wenyewe wabaki chini. Ndio katika maombi yangu ambayo nayaomba.
Lakini unaiona nafasi ya Singida na Azam FC kufanya vizuri kwenye hatua hii ya makundi?
Naona kwa nini siwaone? Ni timu ambazo mimi ninazishabikia. Yaani ukiondoa uyanga wangu maana yake mimi ni Singida, mimi ni Azam. Kwa hiyo ni timu ambazo nazipigia pigia dua muda wote ziweze kufanya vizuri, lakini hao wenzetu wabaki eneo hilo hilo ili angalau tuweze kuwacheka. Unajua hizi timu ukimcheka mwenzako unasikia raha sana. Yaani kuna wakati unaweza ukanipa mimi 200,000 nikasijafurahia kama kumuona Simba akifungwa.
Na wote mmekimbilia Zanzibar, kasoro Simba tu.
Sio swala la kukimbilia. Sisi yani Yanga kwa maana na Azam na nani tunaamua, yani kwa mfano sasa si Yanga tunaamua tuende naye nani kwenye michuano. Na sisi ndio tunapanga sasa hivi safu kwa matukio sisi nafasi ya kwanza, nafasi ya pili nani. Msimu uliopita tulimweka Azam. Msimu huu tumempa nafasi Simba. Msimu ujao kwa sababu ya jeuri yao tutampa Singida awe nafasi ya pili. Yaani sisi ndio tunapanga list ile safu kwamba nani akae, nani aondoke.
Msimu ndo umeanza, lakini Meja, unazungumziaje msimu huu? Umempa nafasi ya pili, nafasi ya pili atashika Simba
Simba hawezi kushika nafasi ya pili, nakwambia Singida ashika nafasi ya pili. Yaani msimu umeanza, lakini si ndio nimeanza mimi na ushindi wa kumfunga Yanga au umeisaulisha kwenye
kwa Yanga tena klabu bingwa.
Kwa nini Singida?
Simba, yani kwa maana kwa unasema anachanganya na maswali yake.
Kwa nini Singida? Kwa nini Singida?
Kwa nini?
Kwa nini Singida?
Yani tunapanga safu. Alianza Azam akashika nafasi ya pili. Tukaja tukampanga Simba kwenye nafasi ya pili. Kwa sababu ya jeuri yake sasa hivi manake tutampa nafasi ya tatu. Ya pili tutamleta Singida.
Wakati Simba anabeba makombe kwenye misimu minne mfululizo na nyinyi alikuwa anawapanga nafasi ya pili.
Si napanga safu. Sina hakika kipindi hiko na mimi nilikuwa niko Simba. Kwa hiyo sina hakika na hilo.
Kwa nyinyi mlikuwa mnawapanga Yanga nafasi ya pili.
Sina hakika na hilo, siwezi kulizungumzia vizuri, lakini sasa hivi nazungumza kwenye upande wa kama nikiwa Yanga nasemaje, tunapanga safu kwamba huyu nani akae, nani aondoke.
Turudi hapa kwenye sakata zima la Clement Mzize baada ya kuonekana yupo injury na kufanyiwa operation, lakini tumeona jana akianza mazoezi mepesi mepesi ya haraka sana, tumeona video zikianza kutoka. Maana yake kwamba inaonekana ni mapema sana atarudi kuliko ilivyotegemewa.
Wakati mwingine hiyo inaitwa danganya toto, kutishatisha watu. Kwenye swala la mpira wa miguu unaweza ukarudi kutoka kwenye majeraha lakini usipate nafasi. Kuna Yao Kouassi amerudi na ukimwangalia amepona lakini hapati nafasi kwa sababu kutoka kwenye majeraha moja kwa moja kuja kuingia kwenye kikosi si vitu vya kimpira vya kitaalamu sana. Kwa hiyo hiyo wakati mwingine ni kuwatisha wapinzani, kuwatisha na hawa nguvu mbili, kwa sababu nadhani mwezi Disemba tunakutana nao kwenye mechi, lakini kuna wakati wanatakiwa nguvu mbili uwatishe wakose amani.
Ni wazi, lakini kwa mwenendo wa Yanga inasheki kukosekana kumkosa, wanapomkosa tu Clement Mzize inaonekana sio Yanga ile ambayo watu wameizoea.
Yanga ipi iliyozoeleka? Yanga ambayo sasa hivi inaongoza ligi, Yanga hii ambayo imeingia hatua ya makundi, Yanga ipi ambayo watu wanaiona kama imezorota?
Yanga hii ambayo inafananishwa na Yanga yenyewe ya misimu mitatu nyuma.
Hicho ni kitu kizuri sana umekiuliza. Wewe utakuja kuwa mwandishi mkali sana baadaye. Umeuliza swali la msingi sana. Ukiwa unaiona timu inafanya competition yenyewe kwa wenyewe, maanake tayari hiko kitu hakina mpinzani. Yaani nilifikiri unafananisha Yanga na nguvu mbili au Yanga sio na Mtibwa. Kumbe unaifananisha Yanga na Yanga. Kwa hiyo maanake wewe unathibitisha kwamba Yanga iliyopita ilikuwa bora kuliko Yanga hii. Sio Yanga hii sio bora kuliko Simba. Maana yake kama sisi wenyewe tumepungua ubora ndani kwa ndani, ni jambo zuri sisi wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mshindani wa kushindana naye, tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Na katika masuala ya mpira huwezi kuwa bora kila siku, lakini tunajishangaa sisi Yanga. Kwa nini tunafananishwa na Yanga wenyewe, hatufananishwi na timu nyingine kwa Tanzania hapa? Sijajua kwa sababu gani. Yaani sijui, nilifikiri utakuja na statement unasema kwamba Yanga hii sio bora kuliko Simba. Labda nifikiri hivyo. Lakini unasema Yanga hii sio bora kuliko Yanga iliyopita, maana sisi kwa sisi wenyewe, maana tunajifanyia upinzani wenyewe kwa wenyewe. Maana huku nje tena pamoja na kushuka viwango kama ambavyo umeuliza, Manake bado hakuna wa kutuzuia. Sasa kama je tukipanda, maana tumeshuka kiwango tu, lakini mtani tumefunga goli moja mechi ya ufunguzi wa ligi hii.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.